Moja miongoni mwa neema adhimu kabisa ambazo unaweza kuneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema ya udugu, lakini pia ndani ya neema hiyo unaweza kupata neema kubwa zaidi kuliko hiyo, nayo ni neema ya kupendana na kuheshimiana na kubebana na kujaliana na kusaidiana na hao ndugu ambao uliojaliwa kuwa ni ndugu zako. Kwa hivyo ukipata ndugu ambao mnapendana, mnaheshimiana, mnaenziana, mnajaliana, mnasaidiana, ihifadhi neema hiyo, kwa sababu neema huhifadhiwa kwa shukurani, lakini pia neema huondoka kwa uasi, hasa ikiwa uasi huo ni kuleta sababu za chokoro chokoro au sababu za ugomvi au sababu za malumbano au sababu za mifarakano baina hao wa ndugu. Ukipata ndugu ambao wanakupenda, wanakuheshimu, wanakujali, wanakusaidia, wanakubeba, basi hiyo neema usije wala usithubutu kuiharibu, kwa sababu Allah mtukufu atakuuliza kuhusu neema hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo siku ya Kiyama usije ukakaa pabaya ukiwa wewe ndio sababu ya kuvuruga upendo huu, uzuri huu ambao Allah amekuneemesha. Zingatia sana, nalifanyie kazi. Udugu hakuna kama huo, mkono kwa mkono hadi peponi.